Haya mambo 7 ambayo tutazungumza katika hutuba yetu ya leo kwa muda mchache ndiyo matatizo yanayotukabili katika kupeleka gurudumu la maisha, katika kuamiliana baina yetu kimaisha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyofahamishwa na Allah jalla jalaluhu, itakuja wakati baadhi ya mambo yatakuwa ni yenye kuwatatiza wafuasi wako. Musie mmoja katika masahaba wako watakao kuja wapate haya maneno yako. Wama yantiqu anil hawa, ilhamu ile na ufahamu ule. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Abu Dharr, nimeusoma wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika lugha ya Kiarabu. Amarani wa amarani, ameniamrisha, ameniamrisha. Tukahesabu amri na wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam 7. Ni nini wasia wa kwanza na ni upi wasia wa kwanza? Wasia wa kwanza anasema Abu Dharr, amarani bihubbi almasakini wadunuwi minhum, ameniamrisha mimi Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihubbi almasakini, kuwapenda maskini, wadunuwi minhum, na kuwa karibu na wao. Hii wasia wa kwanza. Lakini tafsiri hiyo ambayo tumeitafsiri ni tafsiri nzito. Vipi mtu atapenda maskini? Ani mtu apende maskini awachukie tajiri? Au Muislamu ameamrishwa awapende matajiri na awapende maskini kwa sababu wote ni mu'minuna. Tajiri kwa mali yake ameufaa Uislamu, ameusaidia Uislamu, ametekeleza baadhi za ibada ambazo zinatokamana na mali yake. Maskini hana mali na nyoyo zimezoea kuwapenda matajiri kwa sababu matajiri wana pesa. Wala haijawezekana hata siku moja mtu akamwambia mwenzake, mimi napenda tu maskini. Maskini hawapendeki. Kama watapendeka, watapendeka kama Waislamu, kama wanavyopendeka matajiri. Lakini maskini, Mtume asema hubbul masakin, tuwapende maskini. Maskini upendo kwa lipi? Au maana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni nini? Maana yake Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hubbul masakin ni maskini aina mbili. Maskini mbele ya Allah jalla jalaluhu, mtu anaweza akawa yeye ni mkwasi wa mali, lakini katika haji yuko mbele, katika sadaka yuko mbele, katika kusaidia yuko mbele, katika ibada na tabia nzuri yuko mbele, na yeye ni tajiri, lakini amejidhalilisha kwa kuwa yeye ni ibadullah. Akasema kulluna fuqarau amama Allah, sote ni maskini na mafukara mbele ya Allah. Ukamwona ana utajiri wa hakika usiokuwa na siri, lakini mnyenyekevu, mtiifu kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya muuminin. Mali yake anawasaidia watu, mali yake yana uzito katika dini ya Kiislamu. Huyo ni tajiri wa mali, lakini moyo wake mbele Allah jalla jalaluhu amejifanya masikini, anataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziada wa ziada.
Tajiri kama huyu ambaye ni masikini kwa Allah wafaa kumpenda. Ama masikini asiyekuwa na mali, la kumpenda sana yule masikini ni kupenda kumsaidia. Hubbul masakin, kuwapenda kuwasaidia maskini. Ama kuwapenda in general, kiujumla, ni umum. Wewe kama Muislamu hufai kumchukia maskini wala hufai kumchukia tajiri. Mapenzi kwa Muislamu fi tawadihim wa tarahumihim wa taatufihim kalmathali aljasadi alwahid. Wewe Muislamu, tajiri, maskini, mweupe, mweusi, anatoka kabila yoyote anayotoka, kwa kweli wote inna akramakum inda Allahi atqakum ruhamau bainahum wa kulluna fuqara, na sote ni masikini. Ukampenda tajiri masikini mbele Allah, na ukampenda masikini masikini kweli, fukara fukara kweli. Sasa mimi nampenda huyu, mapenzi yako kwake yeye ni kumsaidia. Wadunuwi minhum, na kuwa karibu kuangalia haja zao. Hii wasia wa